One time for my baby, two for my baby, three for my baby all night. One time for my baby, two for my baby, three for my baby all night. Hayo ni maneno ya Anjella, ni kipande ambako ameimba Anjella. Anjella kwenye hii nyimbo pamoja na teaser lote lile ambako tunasikia Instagram, lakini ameimba kidogo sana kwenye hii ngoma ambayo ameshirikishwa na Harmonize. Sijajua ni kwa nini kwamba ameimba kipande kidogo, maana watu wengi tulitegemea kuwa Anjella ndiye atakayetawala kwenye hii nyimbo, lakini kwa kipande alikoimba Anjella lo kana balaa lake. Yani utafikiri ni mtu ambaye alishaanzaga kuimba muda mrefu sana. Pengine Anjella labda tu kachelewa kutoka, lakini anaonekana ni muda mrefu sana ameanza kuimba. Yani huu uimbaji sio useme eti mtu alianza kuimba juzi juzi, yani sauti imekaa sehemu yake. Ukisikiliza unasema hii sauti unaweza kufananisha na watu wa Mambele huko, yani sauti imekaa kiutu uzima, yani wa Mambele sio tena Bongo hapa. Nadhani kwa Bongo hapa kusema mfananishe hii sauti na msanii mwingine hapa Bongo, sidhani, sijaona bado. Hii imekaa ki-international zaidi. Lakini Harmonize humu ndani kaimba kwa Kiingereza na kaonesha ufundi mkubwa kuimba kwa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna sehemu akaja kaingizia tena Kiswahili afu akamaliza kwa Kiingereza. Na maneno aliyoimba Harmonize kwa Kiswahili ni haya hapa. Amesema anataka twende Serengeti, Zanzibar, Kilimanjaro, anahamisha pale nilipozoea, anataka kuweka kwenye mtaro. Haya maneno yameimba kwa Kiswahili na yapo dakika ya 1 na sekunde 37, lakini nimependa neno moja hapa. Amesema anataka ahamishe pale alipozoea Harmonize, alafu anataka kuweka kwenye mtaro. Sasa kwenye mtaro huko mimi ndo sikujui, lakini nimependa sana haya maneno, na nadhani kama wewe hapo ni mtu mbadi ama ni mtu fulani, watoto wa kina fulani, utakuwa umeelewa hapa Harmonize anaimba kitu gani. Lakini kama wewe ni mtoto wa kishua, nadhani hapa utasubiri kuelewa bado sana, ujipange. Hii sio mara ya kwanza Harmonize kuimba kwa Kiingereza. Harmonize ameweza kuonesha ufundi nyimbo nyingi nyingi kidogo huko nyuma, kaonesha kwamba kwa Kiingereza. Humu ndani kaimba maneno kama she say she don't wanna leave me lonely, Anjella baby you know better, please don't worry. Hapo anaposema Anjella baby you know me better, please don't worry. Yani hapa na maana nakupa namaanisha Anjella unanijua Harmonize kwamba usijali, yani usiwe na matata au na mapepe, lazima tu na wewe hii ni zamu yako, utusue utoke. Na kwa jinsi Anjella alivyoimba humu ndani ni lazima atoke tu. Yani hapo kama kutakuwa kuna mpingamizi basi wewe ni mchawi tu. Kama nitakuwa nimekukwaza basi I'm say sorry, lakini ukweli ndo huo. Lakini nisiwe mimi tunaongea maneno, labda tuone comment za baadhi ya watu, tuone kwamba wanasadiki kile ninachokiongea mimi ama wananikataa. Kuna huyu anaitwa Planta Media anasema Konde kabebwa sana na huyu dem ase, like nyingi kwa Anjella. Kama nilivyosema Anjella humu ndani japo kaimba kidogo, lakini kaonesha uwezo mkubwa sana wa kuimba. Hii imba hii ni ya kiinternational kabisa. Kwa hiyo Planta Media anaungana na mimi kwamba Anjella humu ndani kambeba Harmonize. Kuna mwingine anaitwa Mbeya Conscious anasema hili goma ni noma sana. Akakubaliana na goma kwamba goma lina balaa. Lakini mwingine anaitwa Alvatan Chinga anasema wapi like za Anjella? Mwingine unaye kamkubali Anjella. Mwingine anaitwa Sony Mendes anasema let's go, let's take this song to the world. Kama hujaelewa ngoja nikufafanulie kidogo kwamba jamani, twende, hii nyimbo inastahili Kwenda huko mambele duniani huko. Kwa mwingine anaitwa Bibo Media anasema jamani wa Kenya wenzangu, naombeni like za Anjella. Aha, Anjella tayari kaishafika Kenya, na hii ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Najua atazidi kwenda mbele kwa hii style aliyoimba, akitoa mangoma mengine mengine huko lazima ataenda mbele zaidi. Sasa ameshafika Kenya, nadhani hata Uganda, kwanza East Africa hapa tayari aishafika Anjella. Huyu anaitwa Maima Smart anasema likes nyingi kwa Tembo na Anjella jamani, ngoma kabla sijasikiliza ni tamu kinoma. Huyu Maima anasema ngoma hata hajasikiliza tayari ngoma ni kali. Mi hapo sipo. Ya, hizo ni baadhi za comment. Naona hapa nikiendelea tutakesha, ila comment nyingi, watu wengi sana wamefurahishwa na jinsi alivyoimba Anjella. Anjella kaonyesha uwezo mkubwa, lakini pia nimependa creativity ya hii picha ambayo imetumika kama cover ya kwenye hii nyimbo ya Anjella. Amechukua ile picha ambayo tushaizoea kwenye upande wa Insta kuziona mara nyingi sana, ambayo picha inaonyesha Anjella, alafu kama picha fulani kwa imetumika sana kuitambulisha ujio wa hii nyimbo. Alafu kwenye hii picha kuna kama snow fulani hivi zina drop pole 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 zina drop. Alafu pia mbali na hivyo snow, alafu kama ukiangalia pembeni ya hizi picha, najua watu wengi sana hawajazingatia hapa, inawezekana umeziona snow, lakini pembeni kuna kama equalizer fulani vinacheza kwenye humo pembeni pembeni humo vinapanda na kushuka, vinaendana na beat. Kwa hiyo kama umesikia maneno unaweza ukacheki mwenyewe utaniambia kwa uje uniambie unaonaje hii creativity iliyotumika. Lakini pia hii style aliyotumia kwenye kuimba hii nyimbo nimeipenda, ni style fulani ya kibabe kinoma. Hii style tunaonaga sana kina Justin Bieber huko wanafanya, afu pia wakina Usher Raymond huko na wasanii wengi sana wanafanya, wengi wanatoka nje Marekani huko, hapa Bongo sijaona. Yani unakopa unaimba afu unapanda fulani unapanda panda afu una drop. Kwa mfano Harmonize amesema ameimba shido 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 wa shido, afu yani hapo hapo anaimba hivyo afu anapanda anapanda afu kisha ana drop afu anasema shido wana anybody, yani kitu kama hicho hapo. Ni kama ukisikiza ngoma vizuri utakuja kusadiki maneno yangu nayoyaongea kwamba ni ya ukweli. Yani hii style tunaona kama mbele tu, hapa Bongo sijaona. Ni ile unapanda unapanda kuna drop ghafla, ina hopo ni style fulani hivi hata kupiga maclub ya watu watabang tu. Kwa hiyo nadhani hii ngoma ni moja ya ngoma ya maclub, lakini pia hii ngoma ni ya Valentine. Kama fahamu sasa hizi tuko Valentine season, na kama Harmonize alivyotuahidi kwamba Valentine ataachia ngoma, na tulijua tu moja kwa moja itakuwa ni ngoma ya mapenzi na ngoma ya makopa kopa. Kwa hiyo tukajua tu lazima tutegemee maeneo kama hayo. Kwa hiyo na kweli hajatuangusha, ni ngoma fulani ya mapenzi, ngoma fulani ya kuenjoy wapenda nao na maklabu kwa wapenda nao, basi wamepata pa kucheza. Okay, mimi niishie hapo. Hii ni Friday News.